Tena kuja tena mara nyingine tena hapa. Haleluya. Sababu mimi nilikuwa nimekaa tu nikaambiwa maliza shughuli hii kwanza hapa, kisha nenda zako kwa wapi? Chipogolo. Naona kaambia lipi tena, akaniambia wewe nenda. Sasa mpaka jana nilipofika hapa usiku, kaniambia hichi hapa hichi ndo kizungumzie, fundisha kuhusu jambo hili, hubiri kuhusu jambo hili, yeye mwenyewe atafanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo leo nimepewa hichi, nakisikiliza vizuri. Usiku tena kama ni kuna kingine nitaelekezwa, basi tutaelewana tena. Amen. Basi neno kuu la kuanzia tutasoma Hesabu 23:23 na Matendo 19:19. Hesabu 23:23, 19:19. Hesabu 23:23. Neno la Bwana linasema, hakika hapana uchawi juu ya Jacobo. Jacobo sasa hivi hayupo, tuko sisi. Amen. Wala hapana uganga juu ya Israeli, bali tuko Chipogolo hapa. Amen. Na Tanzania. Na sasa habari zao zitasemwa, zitasemwa. Ni mambo gani Mungu aliyoyatenda? Ni mambo gani Mungu aliyoyatenda? Haleluya. Na Matendo 19:19, neno la Bwana linasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakivichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Bwana Yesu, jina lako libarikiwe. Tunakushukuru ni kwa neema pekee Mungu. Kila kitu kina majira na wakati wake, lakini huu ni wakati wako wa kwenda kuonekana, lakini huu ni wakati wako wa ukombozi, ni wakati huo wakati wako wa yale yalikuwa yaonekane yakaonekane. Mkono wako Bwana ukaonekane katika utukufu mpya ambao kwamba unaenda kujidhihirisha. Hakuna neno gumu kwako, wala hakuna neno lisilowezekana. Tuko mbele zako Bwana, ukaseme na sisi. Tunahitaji kusikia yale ambayo kwamba Bwana yalikuwa yamefichika, yalikuwa ya sirini kwa muda mrefu. Zibua masikio yetu, mioyo yetu ipate kusikia na kuelewa Bwana, na kuhifadhi neno lako likaangukie kwenye mbegu, mbegu njema, kwenye udongo mzuri, ili kwamba Bwana tupate kupendezwa na yale ambayo kwamba Bwana umetuandalia, matunda mema yakapate kukaa. Neno lako umelituma kwamba litoe katika maangamizi. E Bwana, utupe nuru tukayaone yale ambayo yalikuwa yaonekani katika utukufu hata utukufu. Amen. Neno la Bwana linasema kwamba nini? Hakuna uchawi, hakuna uchawi. Nafikiri kwamba hakuna mtu asiyejua uchawi ni nini. Uchawi una maana gani? Uchawi zaidi unasimama kinyume na mapenzi ya Mungu, unasimama kinyume na ahadi za Mungu. Amen. Uchawi unapokuwa umesimama, huwa kazi yake ni kuharibu afya za watu, kuharibu biashara za watu, kuharibu mashamba ya watu na kuharibu elimu na kuteka vitu vya watu ambavyo kwamba huwa wanavibadilisha, wanavimilikisha wao.
Sababu Yesu alisema kwamba alivyokuja, alisema kwamba shetani atatangulia kuiba na kuharibu. Amen. Kwa hiyo kuna kuiba na kuharibu. Sasa anapokuja anakuwa anaiba nini? Kwenye nafsi ya mtu, kwenye eneo. Anapokuja anakuja anaiba nini? Akili. Anapokuja anakuja anaiba nini? Ufahamu. Anapokuja anakuja anaiba nini? Mali za watu. Anapokuja anakuja anaiba nini? Mazao. Haleluya. Anapokuja anaiba nini? Watoto. Hivyo vitu vyote hivyo vimesimama katika nafasi hiyo ambayo kwamba nini? Shetani huwa hapendi matunda ya Mungu. Amen. Huwa hapendi matunda ya Mungu. Lakini siku zote kila kitu kina wakati wake. Amen. Kila kitu kina wakati wake. Ndio maana Mhubiri 3 pale imezungumzia 3:1. Imezungumzia kabisa kwamba kila wakati una kusudi lake chini ya jua. Mhubiri 3. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo ambalo lipo duniani hapa lina majira yake. Amen. Kuna majira ya uchawi na kuna majira ya utukufu wa Bwana. Amen. Kila kitu kina nafasi yake. Kumbuka kwamba hata Yesu kuna kipindi alifika akazungumzia jambo hili. Ukisoma kwenye Mathayo, Yesu akawaambia haujafikia bado wakati wangu. Yaani kipindi chake kilikuwa hakijafikia cha kutenda kazi yake. Haleluya. Na kilipofikia yalionekana. Ndio maana hata Yohana wakati ule amekamatwa alisema nendeni, akatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize yeye huyo ndio Kristo. Na wakati kwamba mara ya kwanza yeye ndio alikuwa anamshuhudia yeye, hakika huyu ndio yule mwana kondoo ambaye aondoaye dhambi za dunia, anaambia wanafunzi wake. Lakini baada ya kukamatwa, Yesu yuko nje anafanya huduma. Yale aliyokuwa anasikia, ina maana kwamba nini? Akataka kuyathibitisha, akawatuma wanafunzi wake. Na alipofika kule, Yesu akasemaje? Msiondoke hapa na mimi siwajibuni kitu, lakini angalieni kazi inayofanyika hapa. Kwa hiyo angalia ile kazi, wakaenda kumjibu ile kazi, na mwenyewe akalizika. Lakini yeye ndio alikuwa wa kwanza, na hata wakati ule njiwa anakuja kumshukia na anasikia sauti toka mbinguni inavyozungumza kwamba huyu ndio mwana wangu pekee, msikilizeni yeye. Yeye mwenyewe ndio alikuwepo pale. Lakini nafika kipindi hicho anawatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize ndio yeye Kristo. Lakini alisemaje bwana? Kwamba wakati wake ulikuwa bado haujafikia. Lakini kipindi hicho mpaka Yohana anauliza, ina maana wakati wake umefikia na ile kazi ya Bwana inafanyika. Amen. Na ukisoma kwenye Mathayo 22:55, Yesu akasemaje? Lakini hii ndiyo saa yenu, mamlaka ya giza. Saa ya mamlaka ya wakuu wa giza. Kulikuwepo na saa yao. Ile mamlaka inafanya kazi kwa wakati wake. Kwa hiyo ndio maana neno la Mhubiri linasema kwa kila jambo lina kusudi chini ya jua na wakati wake. Kwa kila jambo linapotokea lile jambo, ina maana litatendeka, litafanyika, hakuna wa kulizuia. Hasa la Bwana linafanyika na mpango wa Mungu unafanyika tu. Ndio maana hata Yuda alikuwa ameandaliwa kabisa kwa ajili ya kazi ile, ili kwamba mwana Adamu afike pale pa kufika, kwamba achukue dhambi zetu, achukue makosa yetu, kila kitu akimalizie pale. Lakini aliandaliwa mtu mmoja kwa kusudi hilo. Ndio maana Yesu alikuwa anasemaje?
Anao, lakini yuko mmoja ambaye kwamba hajakamilika. Haleluya. Ninachozungumzia ni uchawi. Uchawi najua kwamba umeanza siku nyingi. Uchawi umeanza siku nyingi. Hata ukisoma kwenye Kutoka 8:18 hapo, Kutoka 8:18, kwa sababu Mungu alimtuma Musa kwenda kwa Farao, kwenda kuwatoa Wanaisraeli ili kwamba wakamtumikie. Kusudi kubwa la Mungu kwetu sisi na wanadamu wote waliotumba ni kumtumikia. Amen. Lakini sasa kwa hila ya shetani huwa anawateka watu, anawageuza, wanaingia katika njia nyingine ambayo wanamtumikia yeye, lakini sio mapenzi yake. Haleluya. Kumbukumbu 10:12 ndicho kinachozungumziwa hicho. Twende kwenye Kumbukumbu 10:12, afu tutakwenda kwenye hiyo ngapi hiyo? Kumbukumbu 10:12. Kumbukumbu 10:12 nasema na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ili umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kupenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Hapa wakati ule anaenda kuwakomboa Wanaisraeli, Mungu alikuwa anawapa kile ambacho Mungu alichokuwa anataka kutoka kwa wao. Na Wanaisraeli wao wamesimama kwenye nafasi yetu sisi. Kile Mungu alichokuwa anataka kwa Wanaisraeli ina maana ndicho anachotaka kwetu sisi. Haleluya. Kwa hiyo alichotaka kwamba wao nini? Awakomboe pale wakamtumikie, sio atumikie miungu mingine. Ile miungu mingine inakuwa kwamba ni mtu tukatekwa au amelisi kutoka katika maagano, mikataba. Lakini zaidi Mungu ametuita kwamba sisi tumtumikie yeye. Amen. Kwa hiyo unakutana kwamba Musa alivyotumwa kwa Farao ili kwamba kwenda kuwaokoa wale Wanaisraeli. Sasa Mungu alimsimamisha Musa ili kwamba nini? Akawachukue kule. Maana kwanza Mungu alimweka Musa miaka 40 kwa Farao, alikulia pale pale. Jinsi alivyozaliwa, unajua alipitishwa katika njia nyingi. Kipindi chake kuna watoto walitafutwa ili wauawe, lakini yeye mama yake alienda kumtupa kwenye kijimto, kwenye mto, akaokotwa, akakulia miaka 40 kwa Farao. Lakini baada ya kufikia miaka 40 akakimbia kule kwa Farao sababu alimuua mtu. Baada ya kumuua mtu, inabidi siku ya pili yake akutana tena wanapigana Wanaisraeli wale wale. Baada ya kuwa anataka kupigana, anawagombania, anawagombelezea, na mmoja anasimama anasema, nawe unataka kuniua kama jana ulivyofanya. Musa akaona kwamba hii ni kesi, sababu wataenda kunichongea na mimi nitakamatwa, nitahukumiwa. Ikabidi akimbie. Kwenda kukimbilia huko ndo akaenda kukutana na Mungu, na huko alikaa miaka 40 akichunga. Na ile kuchunga, ina maana alikuwa anaandaliwa kwamba kwenda kuwachunga Wanaisraeli. Na kipindi vile vile alivyoenda kwa Farao mpaka wanatoka pale, alikaa miaka 40 tena mpaka anafariki. Lakini wakati anaenda kwa Farao pale, kuna kitu ambacho kwamba alikuwa nacho mkononi, alikuwa na fimbo. Kaambiwa tupa chini, akatupa chini. Kwanza aliulizwa kwamba una nini mkononi? Na fimbo. Kaambiwa tupa chini, akatupa chini. Akaambiwa okote tena, ile fimbo iligeuka nyoka, kaokota, na imeisha. Ndipo alipomtuma kwa Farao. Na alivyokwenda kwa Farao kule, Farao nao Mungu alimtia moyo mgumu ili kwamba Mungu apate kujitukuza na matendo makubwa, yale mapigo 10 yapate kukamilika, ili watu wapate kujua kwamba Mungu ana nguvu gani. Amen. Katika yote alivyofika pale, mambo mengi yalifanyika. Musa vile vile alivyotupa ile fimbo ya Haruni chini, iligeuka nyoka, na wale wachawi nao wakatupa fimbo zao, kageuka nyoka vile vile.
Lakini kadri walivyokwenda mambo yalibadilika. Ndio maana mpaka kwenye Kutoka 8 hapa, kwenye Kutoka 8:18 neno la Bwana linasema, 8:18 neno la Bwana linasema, na hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Na kulikuwepo na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Unaona, nao walijaribu kufanya lakini hawakuweza. Haleluya! Kwa sababu nini? Mungu ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Mwanadamu ana mipaka yake. Kuna sehemu unaweza kufanya ukaishia hapo hapo. Ndio maana hata wachawi, waganga, kuna sehemu wamepewa mpaka hapo, wanakuta kwamba hawataenda mbele zaidi, kwa sababu hao dini nao vivyo wameumbwa na Mungu. Amen. Yeye ndo anawaamulia, na yeye vile vile kwa sababu ya makosa ya watu, ndio maana anawaruhusu wakati mwingine ili kwamba kuwajaribu watu, kuwapima imani zao. Maana bila ushindani, bila kumsukuma sukuma mtu, hakika mambo hayaendi. Mtu hawezi kuomba mpaka abanwe kidogo, mpaka ashughulishwe ndio anasimama. Angalia vita yoyote, usipokuwa na mshindani wako, hakika unajilegeza kabisa, unatulia. Amen. Kwa hiyo kwenye 8:18 hapo ikaonekana hivyo. Na vile vile hata kwenye Mwanzo 41:8 Farao aliota ndoto akawaita waganga na wenye hekima wengi. Amen. Aliwaita waganga na wenye hekima wengi ili waje wamtafsirie ile ndoto, lakini walishindwa. Na wenyewe wakakiri kwamba hakika jambo hili haliwezekani kwetu sisi, ila mpaka kwa wale miungu wenye roho za Mungu ndio wanaweza kufanya kazi hii. Kwa hiyo pale walikuwa na mipaka yao. Biblia inaeleza kila kitu, iko wazi kabisa kwamba mganga na mchawi hana sehemu ndefu ya kujilinga, ya kujidai wala ya kulinga. Ana mipaka yake mwisho, na ukishafikia ule mpaka ndio hamna tena mwingine, hata afanye nini hakuna hata msaada hapati sehemu nyingine. Naona anapokwenda huko huko nake huyo naye anaenda kuharibikiwa. Kwa sababu nini? Ni Mungu anasimamia kazi, anasema sasa imekwisha haya. Haleluya! Kwa hiyo kila kitu kina majira yake. Huu ni wakati wa Bwana, ni majira ya Bwana, ni kusudi la Bwana litimie. Yale ambayo kwamba aliyokuwa anataka yafanyike, sasa ni wakati wake wa kufanyika, na hakuna wa kuzuia. Nachojua mimi hakuna, kama neno linavyozungumza, kila kitu kina wakati wake. Bwana akasemaje? Huu ni wakati wa giza. Na Yesu kipindi chake kilipofika, na yeye akasema huu ni wakati wangu, na kazi zikafanyika mpaka hata yule Yohana aliyomtabiria yule akabaki anashangaa, akasema kwamba haya kweli ndio yeye huyu. Sasa kama mtu alimtabiria wewe, mnamfahamu vizuri Yesu, leo naenda kumuuliza tena, ndio wewe kweli eh? Na wewe ndio uliomthibitisha kwa watu. Haleluya! Nachozungumzia ndio hicho. Na hata kwenye Danieli 2:2-19 mfalme naye vile vile akaota ndoto. Nafikiri ndoto yake iliibiwa naye. Haleluya! Mungu anapotaka kuwapima watu bwana, yaani kama utisha ndoto vizuri, after ile ndoto hakuikumbuka, na kisha waita after akawaambiaje, naitaka hii ndoto. Akasema, mfalme, hebu tueleze ndoto hiyo kwanza, ili kwamba tukupate kufasiria. Akasemaje? Kwamba nyinyi najua kwamba mmepatana, mnataka kusema uongo. Nachotaka kwamba nini, mimi naitaka hiyo ndoto, muifunue hiyo ndoto, la sivyo nitawavunja vunja nyinyi wote. Amen. Sasa kwa kweli walikuwa na wakati mgumu. Haleluya. Walikuwa na nini? Na wakati mgumu. Kwa sababu nini? Ile ndoto Imechukuliwa, imefichwa. Ni kipimo tu kilikuwepo kwamba kuangalia wale waganga na wenye hekima wale wanaojinadi wataweza waonekane mbele za watu. Na sheria ya mfalme akishazungumza haibadiliki. Sheria ya mfalme huwa inatimia. Amen. Anasema kwamba nitasoma kwenye 5 hapa, sema mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa njaa. Unaona, ukisoma kwenye hii nini Danieli 2 yote utakutana mambo hayo. Haleluya. Lakini yuko mtumishi wa Bwana ambaye kwamba alikuwa Danieli, alikuwepo pale. Naye vile vile kwa vile alikulia mle mle, naye vile vile alikuja kuitwa. Lakini alisemaje kwamba mimi naomba nafasi kwamba nikaseme na Mungu wangu. Haleluya. Yeye akaenda akafunuliwa. Lakini wale waganga wachawi wenye hekima wote walishindwa. Kwanza kwa Musa, mbele ya nyoka pale, mbele ya chawa walishindwa, mbele ya Farao walishindwa. Amen. Na mbele ya Danieli walishindwa tena. Wote ni mkono wa Mungu ulikuwa unaonekana. Lakini katika hali ya kibinadamu wanaonekana wao wana nguvu, lakini katika nguvu za Mungu hata neno linakataa, sababu neno halijaruhusu kwamba tulilolisoma hapa, anasema hakika hapana uchawi, hakika hapana uchawi. Lakini katika tafsiri za kibinadamu watu wanaona uchawi. Tatizo nini? Ni imani. Joshua na Kalebu walivyoenda huko kwenda kupeleleza huko, walikutana na mijitu mikubwa. Haleluya. Wale 10 wale mioyo iliyeyuka, wakasema sisi ni mapanzi. Amen. Wakasema kwamba sisi hatuwezi lolote. Lakini wale wengine wawili wakasemaje? Hichi ni chakula chetu. Walimwangalia nani? Walimwangalia Mungu. Na pale wewe unapomtizama Mungu, hakika hata kama Goliath yuko mbele yako, hata kama wana Asafu wako mbele yako, nani hawa, nani hawa, hao Waamaleki hao, hamna kitu hapo. Amen. Hamna kitu kabisa. Wana Asafu waimbaji. Haleluya. Hamna kitu kabisa pale unaweza kukutana nao maadui ambao umefananisha na Magoliath. Daudi, kumbuka kwamba Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana, ambapo hata kaka zake wale walikuwa jeshini. Haleluya. Mnajua kwamba Daudi alikuwa bado mdogo, anachunga ng'ombe, anachunga huko mifugo. Naye alipelekwa tu kule kwenda kuwapelekea kaka zake chakula. Siku 40 yule Goliath anatukana, jeshi la Bwana analitukana. Wamekutana hapo huku huku katikati bonde, na wale wamesimama upande wa pili na hao wamesimama upande wa pili. Lakini hakuna mtu ambaye alijitokeza, yani ile jeshi lililokuwepo la Sauli, kwamba kuna mtu ambaye alijitokeza kwenda kupambana naye. Hakuna. Na wote walikuwa wakubwa. Lakini mfalme Daudi alipofika, wakati alikuwa bado hajawa mfalme. Alipofika yule kijana Daudi, alivyoliangalia tu ile jitu, hata kwa vile anamtumainia Bwana, akasema huyu saizi yangu mimi nitamaliza. Kaka zake wakaanza kukataa. Wakasema nipelekeni kwa mfalme. Wakampeleka kwa mfalme. Jamani, atakayeshughulika na huyu mtu anayotukana jeshi la Bwana atapewa nini? Labda atapewa mke. Akapelekwa mpaka kule. Sauli akavisha mavazi yake, lakini Daudi akakataa. Akasema wewe mbona ukwenda nayo kwenye vita? Nafikiri alisema moyoni. Yaani alivisha kisha akayavua akamrudishia mwenyewe. Kwa vile anamtumainia Bwana, hata huko alipo wakati anaenda kukutana na Goliath, yule Goliath alizungumza kuhusu alisifu miungu wake, na Daudi naye akasifu Mungu wake. Amen.
Na kilichotokea kinafahamika. Goliath alianguka, wale wakakimbia, mpaka leo ni watumwa wao, kwa sababu yule bwana alikuwa anasema mtu atakayeshinda leo, yani yule atakayeshindwa atamtumikia mwenzie. Ndio kiapo alichokuwa nakula yule bwana. Haleluya! Lakini aliangushwa. Naona nguvu ya Mungu pale wakati mtu anapomtumikia Mungu. Lakini sasa unaweza kukuta kwamba hali kama hizo zinakuwa kwa wanadamu zinakuwa ni ngumu, kama Yohana vile alivyokuwa anaona ni vigumu yale aliyokuwa anasikia wakati yuko ndani. Anasema mimi mwenyewe ndio nimemzungumzia huyu, lakini haya kweli na watu anaenda kuuliza tena. Ndivyo ilivyo. Mungu ameweka nguvu zake, na neno linasema kwamba hakika hapana uchawi juu yetu sisi. Amen. Lakini unakuta watu bado wanaona kuna nguvu za giza, na Mungu anasema unaposhika mawili, moja litakuponyoka. Na yule mwenye mawili, yani Mungu huwa na hawi naye, huwa anamwacha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anachotaka kwamba usimame na hili moja tu. Amen. Kwa hiyo nazungumzia kuhusu nguvu za giza na sehemu ambayo kwamba wale Wanaisraeli jinsi walivyokuwa wanapita wanamwangalia Mungu, wale walimtumainia Mungu walishinda. Walishinda, walifaulu, walifanikiwa na Mungu aliwatetea. Ndio maana Mungu anasema kwamba huwa anachungulia na anasema yuko wapi mtu mwenye nguvu na mimi nimsaidie? Yeye huwa anasema kabisa kwamba aliye dhaifu aseme kwamba yeye ni hodari. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kabisa kwamba hakika hapana uchawi. Hakika hapana uchawi. Kwa hiyo hii ni nguvu ya Mungu. Ni na kanisa la kwanza lilivyoanza, wachawi wengi walirudisha vitabu vyao vikachoma moto. Kanisa la kwanza, hii ni nguvu ya Mungu ilikuwa inadhihirika. Haleluya. Kwa nini haya hayaonekani? Lakini sasa kipindi kimefika. Haleluya. Kama lilivyoanza lile la kwanza, najua kwamba haya yanatendeka, kwa sababu neno la Mungu Bwana halipiti. Anasema maneno yake Mungu hayatapita, mbingu na nchi zitapita, mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Mhubiri 1:9 anasema yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, yaliyokuwepo ndio yatakayokuwepo, hakuna jambo jipya. Yaani kama yalifanyika kipindi kile na hata sasa yatafanyika vile vile, itajirudia vile vile, ile nguvu, ile udhihirisho, utukufu utaonekana. Amen. Watarudisha tu kwa nguvu ya Mungu. Amen. Kwa sababu mwenyewe ndo kapanga. Mimi ili neno hili kaja kunisikizia tu. Kwa ubili. Amen. Na mimi nilikuwa nauliza, nenda kufanya nini? Naambia nenda. Kuja hapa ananipangia. Na mimi nasimama nahubiri hivyo hivyo. Nasimama sehemu ya uamuzi. Alivyoamua yeye na mimi huko huko. Natamka kile alichoweka kinywani mwangu. Kazi ataifanya yeye mwenyewe. Lakini neno la Mungu unajua lina nini? Linapiga mbio. Neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu halirudi bure. Kama vile mvua jinsi inavyonyesha ndivyo neno lake linavyokuwa, haliendi juu tena, bali litatoa matunda yake. Amelituma kwenye nini? Kwamba hakuna uchawi wala uganga. Amelituma kwenye nini? Kwamba kanisa la kwanza lilipoanza, watu wengi walichoma vitabu vyao na waganga na wachawi. Amen. Kwa hiyo hilo ndio alilokusudia yeye. Haleluya. Hilo ndio alilokusudia yeye. Kwa akili zetu na mioyo yetu huwa hatufikirii jambo kama hili. Huwa hatuwazi mambo kama hayo. Lakini yeye mwenyewe kila kitu kapangia muda wake. Amen. Sababu uwezo anao, ndio maana anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ufunuo 1:8. Ufunuo 1:8. Ufunuo 1:8. Yeye ni Alfa na Na Omega. Tukisoma tena kwenye Isaya 47:12-14. Isaya 47:12-14. Isaya 47:12 inasema, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao fataki, wazitazamao nyota, watabilio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakuokoe na mambo yatakayokupata. Tazama, watakuwa kama mabua.